Wakati wanachimba kifusi kinaanguka na kinawafukia. Ni kweli haya maeneo yalifungwa, na baada ya kuyasimamisha ikaonekana wale watu wenye maeneo wenyewe wakaruhusu kwamba wakawa wanaruhusu hao akina mama wanaendelea kuchimba kwenye maeneo hayo.
Ila alipokuwa amezuia, baadaye viongozi walienda wakaomba, akatoa maelekezo ya kukata magema hayo, ikishakuwa flati wanaendelea kuchimba. Lakini baada ya kuwa wamekiuka na kuanza kuchimba kwenda ndani, ndio madhara hayo yameendelea. Lakini zoezi lile la kuponda watu lilikuwa limesitishwa kabisa, lilikuwa haliendelei.
Hapa tunaomba serikali mtusaidie, kama hata ni gireda tukuangulie udongo ubaki mwamba.
Hawa wananchi hawana kipato kingine, na ukiangalia mazingira ya hapa, yani mtu ana nusu heka, hana jinsi. Basi akija kiponda hapa anunue mtoto daftari. Mimi nilikuwa na ushauri kwamba basi mwenyekiti wa kitongoji na wananchi hao waunde kamati sasa, kamati ambayo itasimamia hapa. Hayo magema likionekana kwamba ni baya, basi wanashauri la kufanya nini, linatinduliwa kuliko kwenda unaona walivyochimba. Lakini kikiwepo kamati, basi ile kamati itakuwa inasimamia ile kazi, na viongozi watakuwa wanakagua hapa.
Ya, nimeona bana.
Hata nyie viongozi wa kiwilaya, basi mwe mnakuja mnafanya nini, mnakagua kwamba hili eneo liko safi, kwa sababu uongozi kuwepo wa hapa, kamati itasimamia vizuri.
Na tunahitaji wananchi wafanye kazi, lakini pia tunahitaji watu wawe salama. Sawa sawa jamani? Yaani mtu unapotoka kwenda kufanya kazi uwe na uhakika wa kurudi wapi? Nyumbani. Hii kazi ni halali. Nadhani kikubwa ni kuiwekea utaratibu, kwa sababu sasa hivi tuna msiba. Kwa mila zetu za Kiafrika, msiba si huwa tunaomboleza. Tunaombolezaga siku ngapi?
Siku tatu.
Siku tatu. Tunarudi wapi? Tunarudi kazini. Sasa mimi niwaombe, kama tunavyoona ya mazingira, sawa, tupafunge hapa kwanza. Kwanza, sababu ya kwanza ya kupafunga, tunapafunga tukaomboleze mwenzetu amefanya nini? Amepata hapa msiba. Lakini sababu ya pili, tulete wataalamu waje watusaidie ushauri wa namna gani, kwa sababu haya mawe mnayopima kiserikali ni madini, na madini yanahitaji nini? Leseni. Wewe unaona tu ni kama mawe unayokota, lakini haya ni nini? Ni madini. Hata mchanga tunaochimba ni madini. Moto na wenyewe tutaagiza wafike hapa na watu wa mazingira. Tutahakikisha ndani ya mwezi huu wa pili wao wamefanya kazi na kutoa utaratibu wa namna gani ya kufanya, kwa sababu hapa Serengeti bado tunahitaji kokoto. Kwa hiyo pamoja na hapa, niwaombe sasa wenzangu serikalini, watendaji wa kata zote pia waanze kuainisha maeneo ambayo tunaweza tukapata haya madini kwa ajili ya ujenzi, na yale maeneo yasichimbuliwe mpaka wataalamu watakapokuja kufanya nini, kuweka utaratibu. Kama watatushauri kwamba hapa tunahitaji excavator iwepo, kwa sababu hata pale naona shimo huenda nalo limeenda ndani lile, huenda tena mbele likafukia nini mtu mwingine. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu tumekubaliana wote hapa na ninyi wenyewe mmeona hii hali, sisi tunaenda kuongeza kasi. Afisa tawala yuko hapa sasa hivi, atoka hapa akirudi ofisini awasiliane na afisa madini wa mkoa ili aweze kutuma mtu ambaye atakuja kufanya tathmini na namna gani ya kufanya.